Mr. Speaker, wakati tunapoongea kuhusu William Ruto kuongoza hii nchi, William Ruto amefail, rais wetu amefail. Anatuambia sasa anapatia vijana shilingi 50,000. Wewe unapatia vijana shilingi 50,000 na huku nje ambao sisi tunafaa twende tukanunue biashara hizo za vijana, ameua kazi zetu. Hebu tusalimianeni hewani tuone tuko pamoja. Inueni mkono jameni, tuone tuko pamoja. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, mimi jana ile juzi William alikuwa Western, alisema our president aliongea tu juu ya gari, akaona Waluya wamchangilii, akaanza kuimba Rangwa Waluya Rangwa.
Hakuna mtu wa kutafsiri.
Sasa mimi nataka kusema namna hii ya kwamba kama kuna mtu amechanganyikiwa ndani ya hii Kenya ni rais wetu. Kusema ule ukweli, juzi amejengea Waluya barabara 10 na Mundomo. Kawaambia nitajenga barabara sijui ya kutoka Mbutere, sijui kwenda wapi, sijui kutembea wapi, barabara 10 na Mundomo. Lakini nakumbuka last week alisema hakuna pesa ya kujenga barabara, anataka kuweka kitu kingine inaitwa ya infrastructure. Yaani aingie kwa mfuko ya Wakenya, atafute pesa nyingine kama ile ya saa ndio aweze kujenga naye barabara. Mr. Speaker, as we are talking now, Ruto amejenga barabara zaidi ya 2,000 Kenya hii kwa wiki 2. Lakini universities lecturers wako nje, wameandamana nje mwezi wa ngapi? Wa 4, hawajalipwa mshahara. SHA na Inua Mama, sijui Inua Mama, si Linda Mama hazifanyi kazi. Atajenga barabara ya bilioni 2 na lecturers wa university wanamdai bilioni 7, 7.6 million, 7.6 billion. Hiyo pesa anatoa wapi? Mr. Speaker, mimi nasema namna hii. Wakati Kalonzo alikuwa deputy president wa Kibaki, alindanganya Kibaki akaleta hii pikipiki. Kalonzo aliambia Kibaki tulete investors wainue economy ya hii nchi, na ma investors wakaja, vijana wote walikuwa wanafanya kazi. Ruto akiwa deputy president wa Uhuru, ile kitu alimuonyesha ni kumuonyesha tuongeze hii reli, tuongeze ile pesa ilikuwa imewachwa na Kibaki na Raila ifike bilioni 400. Mr. Speaker, wakati tunapoongea kuhusu William Ruto kuongoza hii nchi, William Ruto amefail, rais wetu amefail. Anatuambia sasa anapatia vijana shilingi 50,000. Wewe unapatia vijana shilingi 50,000 na huku nje ambao sisi tunafaa twende tukanunue biashara hizo za vijana, ameua kazi zetu. Pesa inatoka wapi? Mr. Speaker, you are telling us you are creating a good environment for the business people to work. But huku kampuni 400 zimehama hapa Kenya, zimeenda Uganda na Tanzania na Rwanda. Wewe kama serikali utapata pesa wapi? Sisi watu wa upinzani hawachani na sisi. Afanyie Wakenya kazi.
Alienda kule Meru akawaambia hii daraja ya Nithi Bridge hii, hata nimekuja na engineer yuko hapa kwa gari yangu. Hiyo ni miaka mingapi iliyopita? Mimi haijawekwa hata haijapimwa hata na mtu wa kupima wa Municipal Council. Huu ndio ukweli wa mambo. Ameenda Kitui juzi akawaambia daraja ya Enzio, hata engineer yuko kwa ndege amekuja. Wamengojea sasa mpaka sasa hii Enzio haijaanza kujengwa. Zile tingatinga alikuwa amebeba kaenda nazo Ukambani, alipoondoka huko zilipandishwa kwa gari zikaregeshwa Nairobi. Jamani, huu rais wetu si ni hatari hii? Ameenda Western akawaambia wacha tu privatize hizi kampuni za sukari. Akaambia Waluhya, muli mulamu, muli muoyo, obushangalile huku sugar company zote zimeuzwa. Wiki moja ikija nikaona Waluhya wanaandamana ati kampuni ya Mumias imeuzwa Molasses. Anawaambia mimi nawapa, inaitwa nini? Ile pesa alikuwa anawapa wewe bonus. Kampuni iko under receivership itatoa bonus wapi jameni, kama huu rais wetu hatudanganyi? Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. Mimi nataka kusema namna hii.
Pia bwana.
Na naongea kama kiongozi ama Mkenya mzalendo
Maswali manane.
ya kwamba kulingana na mahali hii serikali imetufikisha kama Wakenya, tumeshoshwa na hii serikali. Hii serikali imetengeneza saa ambayo imeingia mifukoni yetu wafanyikazi. Tunajenga nyumba ambayo hatujui tutapewa hizo nyumba ama hatutapewa. Kweli uongo jameni? Wale ambao wanakubaliana na mimi na kina nani?
Hiyo ni uungwaji mkono hiyo. Hakika hiyo
Hiyo si ndio ukweli? So Mr. Speaker,
inaruhusiwa kweli? Ati nione
we kama hujui, we tulia na hii kichwa yako nyembamba. We utakuja hapo utaongea yako. Macho mekundu kama umekula sorry. Mr. Speaker, mimi nimalizia nikisema namna hii. Juzi William Ruto amesema kule,
Rais.
rais wetu William Ruto amesema aliyekuwa anamsumbua hayuko,
Na kusema kusumbua.
aliyekuwa anaweza kushindana na yeye.
No, point of information. Point of information.
Ngoja ni mfumo.
Point of information.
Mfumo.
Hapana. Mbona unapendwa kweli? Lakini hata MCA hapana. Kile ambacho lazima kile no order.
Wacha aseme.
Kile ambacho lazima tujue, tuko kwa bunge la wananchi na katika
Anatafuta uungwaji mkono.
bunge la wananchi lazima iwe na sheria.
Kwani kuna kitu tunasimama?
Usipoteze wananchi bwana. Sheria kwanza basi.
Umemaliza?
Usipoteze wananchi.
Basi. Mr. Speaker, nasema namna hii.
Haitakikani
Akasema yule mtu angelishindana naye ni Raila Amolo Odinga na hayuko.
kuongea.
Hawa wengine waliobaki
Na zile atafuatwa hapa, wewe hautakuwa.
ni Musyoki tu atamalizana nao asubuhi. Alisema hivyo. Si alisema namna hiyo?
Hiyo ya pili.
Mimi nataka kumwambia rais wetu William ya kwamba Waswahili wanasema
Ndio umerekebisha. Hiyo ndio umerekebisha.
kifo ya nyani ikifika miti yote fanya nini? Utereza. Mimi nimalizia nikisema ya kwamba William Ruto awachane na Kalonzo Musyoka, awachane na Gachagua na awachane na timu ya opposition. Afanyie kazi wa Kenya. Na 2027 kulingana na ile ametufikisha kona kwa hii Kenya. Mheshimiwa ambao tutachagua ni Kalonzo Musyoka. Hiyo mambo ya upinzani hawachani na sisi.
Sawa, maliza kuisha bure.
Mambo ya Oburu na ODM na kuleta Raila.
Ruto akienda kwa ODM leo, kusema ule ukweli, atakuwa ameaga mashindano ya 2027. Hao majamaa wakati baba walikuwa wanapiga 70, 65%. Saa hii kama hakuna mwenye atakuwa amesimamisha, watapiga 30%. Kwa hivyo Ruto ni ajipange, atengeneze dunia mzuri 2027 aondoke State House, tupeleke Kalonzo Musyoka. Asanteni sana na Mungu awabariki.